Kama unataka kukuza biashara yako kwa kutumia pesa ya mkopo, nisikilize kwa makini. Kama unataka kwenda kuchukua mkopo bank, kwenye SACCOS, vikoba au kwa watu kuazima fedha yoyote ambayo sio ya kwako ili unataka kuitumia kwa ajili ya biashara yako, sikiliza kwa makini. Kuna makosa makubwa matatu ambayo watu wengi huwa wanayafanya na ndiyo yanayopelekea wengine wakimaliza mkopo biashara zinakufa. Wengine wanashindwa kumaliza mkopo kabisa, na wengine wanahangaika, wanateseka, biashara zinaanza kudorora kama vile ni watu ambao hawana mwelekeo tena wa kiuchumi kwenye biashara zao. Sasa unapoenda kuchukua mkopo, epuka makosa haya makubwa matatu. Kosa la kwanza, epuka kuchukua mkopo mkubwa unaozidi mkopo ambao fedha ambao umewahi kuimiliki. Kama hujawahi kumiliki milioni 100, hata kama una dhamana yoyote ambayo inaweza ikakupa kibali cha kuchukua huo mkopo, usichukue mkopo huo. Mkopo sio mkopo sahihi kwako. Kama hujawahi kumiliki milioni 20, usichukue fedha hiyo kwa sababu inazidi akili yako, inazidi uwezo wako wa kuimanage. Kama hujawahi kufanya biashara ya milioni 10, usichukue mkopo wa milioni 10, utakusumbua. Kama hujawahi yani fedha ambayo hujawahi kuimiliki, hujawahi kuishika, hujawahi kuipata, hiyo pesa usiende kukopa. Kopa fedha ambayo umewahi kuimiliki kwa sababu iko ndani ya uwezo wako, haitakusumbua katika kuiendesha, kuioperate, lakini pia haitakusumbua kwenye kulipa. Hilo ni kosa la kwanza ambalo hutaki kufanya. Usichukue fedha ambayo inazidi akili yako. Usichukue fedha ambayo inazidi uwezo au ukubwa wa fedha ambayo umewahi kuimiliki kwenye maisha yako. Kosa la pili, usichukue fedha nyingi halafu ukatumia fedha kidogo kwenye biashara, halafu nyingine ukaitumia kwa mambo ambayo ni nje na malengo ya kiuzalishaji. Watu wengi wanafanya hili kosa. Kosa lenyewe ni kwamba anachukua fedha ambayo anajua biashara inahitaji milioni 5, anaenda kuchukua mkopo wa milioni 10. Anachukua milioni 5 anaingiza kwenye biashara, alafu milioni 5 anaenda kutumia kwenye matumizi mengine nje ya mkopo au nje na uzalishaji. That is the biggest mistake ambayo hutaki kufanya. Hilo kosa limepelekea wengi kujikuta wanasota, wanateseka, wanapata taabu kuweza kuchukua ile fedha walioikopa na kuirudisha kwa mwenye nayo, kwa sababu mzunguko wa shilingi 500,000 au milioni 5 ili iweze kuzalishia milioni 5, amini milioni 5 nyingine ambayo haiko kwenye production ni mtiti. Kumbuka, unapofanya biashara ukichukua milioni 5 ukaipeleka kwenye kununua product, maana yake hiyo milioni 5 imekufa. Utatakiwa ufanye kazi ya kwanza ya kuhakikisha hii milioni 5 yako au ule mtaji wako unarudi. Halafu ufanye kazi ya pili ya kufanya ile milioni 5 ianze kukupatia faida. Na kazi ya tatu ni kufanya sasa ipatikane ile fedha nyingine ambayo haiko kwenye mzunguko lakini inadaiwa kule kwenye nini? Kwenye mkopo. Fikiria kidogo. Inafikirisha? Umekopa milioni 3, umechukua 500,000, umeingiza kwenye biashara. Halafu milioni 2 na 500,000 umeipeleka kwenye mambo mengine nje na uzalishaji. Unajitaka hujitaki, unajipenda hujipendi. Huu mkopo lazima utakusumbua sana, utakupa tabu vibaya mno. Kwa epuka hilo kosa la kuchukua fedha ambayo ni kubwa wakati hitaji la biashara au lengo la mkopo wako ilitakiwa iwe kidogo. Chukua fedha ile inayohitajika peke yake, vinginevyo huo mkopo utageuka kitanzi, utakusumbua sana. Kosa la tatu ambalo hutaki kufanya unapoenda kuchukua fedha ya mkopo, usichukue fedha nyingi na kwenda kuianzishia biashara ambayo huijui. Biashara mpya, biashara ambayo hujawahi kuifanya, biashara ambayo hujui mzunguko wake ukoje. Hii biashara itakuja kukupa shida sana.
Ndio maana tunashauri mkopo mzuri ni ule ambao unachukua fedha unaipeleka kwenye kuongezea mtaji uliopo, biashara iliyopo unayoijua, ambayo tayari imeshajipambanua, tayari iko kwenye ukuaji au imeshakuwa, wewe unataka kuitanua tu kuipeleka viral. Unachukua fedha kwenda kuongezea. Hii itakuwa ni rahisi sana kwa sababu unaambiwa siku zote kuanza kitu kipya ni shughuli kuliko kuendeleza kitu kilichokuwepo. Kwa hiyo nashauri kama unaweza jitahidi sana, jitahidi sana usije ukarogwa kuchukua fedha ambayo unaenda kuipeleka kwenye biashara ambayo hiyo biashara hauijui, itakusumbua sana sana sana. Kwa hiyo kwa kuyajua haya nataka nikwambieje, usikope fedha yoyote bila kuwa na maarifa kuhusu fedha. Usikope fedha yoyote bila kuwa na maarifa kuhusu fedha. By the way, kuna maarifa mengi unaweza ukayapata kuhusu fedha yakakusaidia sana kuweza kufanya usahihi wa maamuzi katika fedha yako, uendeshaji wa fedha ya mkopo, lakini pia kujua vigezo na masharti na kadhalika. Kuna kitabu hiki kinaitwa Mikopo na Madeni. Unaweza ukakipata popote ulipo kikakusaidia. Kinazungumzia namna ya kutoka kwenye utumwa wa madeni mabaya, lakini pia kinakupa mbinu za kutumia mikopo au fedha ya watu wengine kujenga uchumi kwa spidi, kwa kasi, kutimiza malengo yako. Yako mengi utakaojifunza kutoka kwenye kitabu hiki. Mojawapo utajifunza ni mbinu gani wanatumia matajiri kukopa fedha na kujenga uchumi au kujenga biashara. Utajua pia madhara ya mikopo isiyozalisha. Utajua pia na kugundua siri na dalili za uwepo wa kausha damu. Ukishajua kausha damu inatendaje kazi, sifa zake na mambo yanayoambatana na mikopo inayoitwa kausha damu, itakusaidia kujua huu mkopo utanitoa roho au mkopo ni mkopo salama. Lakini pia utafahamu mambo yanayopelekea wengine wafanikiwe kifedha huku wengine wakiteseka na kusumbuka na madeni mabaya. Lakini pia utafahamu mambo ambayo wakopeshaji hawakwambii pindi unapoenda kukopa fedha. Lakini pia utajua makosa ambayo hutaki kuyafanya hata kama hali imekuwa mbaya. Yaani madeni yamekusumbua, huelewi cha kufanya. Makosa ambayo wengi wanayafanya yanayowagharimu utayajua hapa ambao hutakiwi wewe kuyafanya. Lakini pia utapata njia za uhakika za kukusaidia kutoka kwenye madeni. Ziko hatua kubwa 6 ambazo utajifunza. Lakini pia utajua makundi matano ya watu ambao huwa hawalipi madeni. Ambao ukiwajua tu hautakopesha hao watu hiyo fedha yako ili usije ukaipoteza. Lakini pia utapata kujua mbinu za kupata fedha yoyote itakayokusaidia kutimiza malengo, ikiwa ni lengo la kulipa madeni, lengo la kuweka akiba, lengo la kuwekeza. Fedha unatoa wapi? Watu wengi wanajiuliza fedha unatoa wapi? Ziko njia huu sita za kusaidia kujua fedha utatoa wapi, inaweza kusaidia kulipa madeni, kuweka akiba na kuwekeza. Jina langu naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha aliyethibitishwa na kuidhinishwa na Benki ya Tanzania. Unaweza kuendelea kunifuatilia zaidi kwenye mitandao kama hauja follow account hii follow, lakini pia kama huja subscribe YouTube Festo Amos, nenda kafanye hivyo Instagram Festo Amos_TZ. Lakini pia kama umependa na ungependa kupata kitabu hiki na vitabu vingine, unaweza ukachukua namba kwenye description au kwenye maelezo, halafu ukatupigia simu ili tukusaidie kupata mwongozo zaidi. Learn more to more and live a good life. Festo Amos. See you next time.